Ya pili asubuhi, kijijini, Yona yuko peke yake sebuleni ambapo ameketi kwenye kochi. Anaonekana mwenye huzuni, anatazama hapa na pale. Yona kwa huzuni.
Maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka. Umelala bila huruma. Umemla bila huruma. Awali niliona ni mchezo, kumbe ilikuwa ukweli. Kauli yake nimeona imesimama. Ni mwema hakika. Laiti nilijua, jana ingeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezima ingekuja kwa furaha.
Kimya.
Siku hazibaki wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa wakati mfano wa mafuriko msimu wa masika.
Kimya.
Kwa bahati nzuri bado tupo. Tunaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema.
Kimya.
Siwezi kueleza kuishi hivi. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia za zamani na kuifuata mpya. Maisha mapya. Pombe.
Kama anaisemea pombe.
Umenichezesha kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuendeleza maisha familia yangu. Hapana, siku zangu za uzee lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo na kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu.
Anapunga mkono.
Kwaheri pombe, ndugu yangu.
Kimya. Anavuta fikra. Baada ya muda anaingia Neema.
Neema, shikamoo baba.
Yona anajitahidi kuchangamka.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Neema, salama.
Je, habari za watoto?
Neema, nzuri, hana neno.
Na mumewe?
Neema, hana neno, amekusalimu.
Yona, nimezipokea salamu zake, anaendeleaje?
Neema, kama kawaida ni yeye na eka eka zake, zinasaidia kuikimu familia, hata zimetusaidia kulipia matibabu ya mama.
Yona, vizuri. Mmeo ana bidii sana, anajua kutafuta maisha.
Kimya.
Asante mwanangu kwa kumleta mama yako nyumbani. Amenieleza yote.
Neema, karibu baba.
Kimya.
Niliona nitafute nafasi nimlete nyumbani. Unajua tena hali yake haitaki vuta nivute za usafiri wa umma.
Yona, umefanya vizuri.
Kimya.
Mwanangu mbona hivi?
Neema, vipi tena baba?
Yona, hali yako.
Anamtazama bintiye.
Ninaona ukiwa mwembamba, si kama zamani. Je, unaumwa?
Neema, siumwi.
Yona, lazima pana jambo. Ni nini kinakusumbua? Ni kama hauna furaha.
Neema, hamna jambo, hamna jambo linanisumbua.
Yona, hapana mwanangu, lazima lipo.
Neema, labda ni ugonjwa wa mama.
Yona, huo ni lazima. Umeuchukisa mji wako. Ungeondoka tungepiga mbinja na vigelegele.
Neema, kwa bahati mbaya hautaondoka. Mama ataishi kwa dawa maisha yake yote.
Yona, amenieleza hivyo.
Kimya.
Jambo hili limenisumbua sana. Nimetambua sikuwa naelewa hali yake. Inasikitisha.
Kimya.
Mwanangu, asante kwa wema uliomfanyia mama yako. Umeusimamia mji wake vizuri.
Anashindwa kuendelea na mazungumzo yake kwa sababu ya hisia.
Neema, karibu baba. Ninashukuru kwa kutulea hadi tukawa watu wazima.
Yona, nashukuru mwanangu japo ulezi huo haukutimia ulivyotaka. Nyota iliyokawia sana katika ndoto yangu ya utotoni imepita na hiyo jana. Leo ndiyo uliona maisha.
Neema, si neno baba, ya Mungu ni mengi.
Kimya.
Je, habari za hapa nyumbani?
Yona, nzuri japo si za kupigwa mfano. Maisha haya unayoyaona ya kujitumia kama kitoto kidogo. Ukiamka ng'ombe anakusubiri zizini akitaka apelekwe malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mara. Nikitaka nikikutaka upanguse panguse na kufagia. Jikoni linakungoja uliwashe, uandae chochote utie kinywani. Na baada ya kufanya hiyo kifungua kinywa, vyombo navyo vinakusubiri uvitie maji. Bado nazo kazi za shambani zinakungoja. Hata ukiwapa watu kibarua bado inakuhitaji uwe pale uwalinde kutwa nzima kama askari jela. La sivyo utakuwa umegusia kile kidogo ulichowaita kuja kutekeleza.
Neema, pole baba, binadamu ndivyo tulivyo, wachache wa shukurani.
Yona, wengi wanataka njia rahisi na ya haraka kusuluhisha matatizo yao. Wanafikiri ukitoa kibarua unajiweza sana.
Neema, haswa, hasa kama una mtoto aliyeajiriwa.
Yona, wao wanajua kitu, kuna kitita cha pesa unamwagiwa kila mwisho wa mwezi.
Neema, I wish wangeleo.
Yona, he wishes were horses, beggars bread.
Neema anacheka.
Neema, kumbe bado unazikumbuka semi baba.
Yona, ndiyo, zitasahaulika lini?
Neema, akili zake bado sharp kabisa baba.
Yona anafurahia na kutabasamu.
Hakuna mtu katika ukanda huu aliyenipita. Nyinyi tu wanangu ndio mnanikaribia. Siku zangu hakuna aliyeshindana na nyinyi. Kumbuka nilikuwa mtu wa kwanza hapa kijijini kufuzu kutoka chuoni.
Anacheka.
Niliacha bonge la rekodi huko nyuma.
Neema, ilikuwa rekodi kubwa.
Yona anatabasamu na kutanua mabega.
Nimesimama mpaka hapa, mpaka sasa.
Kimya.
Kumbuka mlikuwa hamjazaliwa.
Neema, ninasikia hata pale chuoni imebaki kuwa rekodi ya idara. Inazungumziwa hadi leo hii.
Yona anajisifu.
Mimi Yona mtoto wa Kalasinga. Kalasinga angekuweko bado angefurahia sana.
Neema, Kalasinga ndiye nani tena baba?
Yona, ndiye aliyeitwa babu yangu. Ndivyo alivyoitwa babu yako. Babu yangu aliweka rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi ya muhindi. Alipanda ngazi hadi kuwa dereva wa mahindi. Kila alikoenda mhindi akawa naye anaenda. Hatimaye akawa anakijua Kihindi. Akajipa jina Kalasinga.
Anaingia Sara taratibu. Anawatazama Yona na Neema. Sara kwa Neema.
Sara, baba yako hashindiki kwenye mjadala kama huu. Anaweza kuongea kutwa nzima.
Neema, nimetambua hivyo hata mimi hata.
Sara, haya nenda ukaandae kiamsha kinywa. Mzungumzo Mzungumzo mnao zaidi kama utumbo umetulia.
Neema, nitaandaa mara moja.
Yona, nimeshaandaa tayari.
Neema anashangaa.
Baba nawe?
Yona, hilo jiko la gesi ulilotununulia hivi majuzi limesaidia pakubwa.
Kimya.
Nilikuwa ninamgoja mama yako aamke tupate sote kufungua pamoja. Zamani tukifanya hivi, lazima hatukuidumisha desturi hiyo. Mama yako anaelewa.
Sara anatazama Neema.
Nilipopata harufu ya mahamri nilijua bila shaka kwamba baba yako ameingia jikoni.
Neema, mama, sijaona baba akipika hivi karibuni.
Sara, ungeonea wapi? Nyinyi mmekuwa skuli muda mwingi.
Neema anamtazama Yona.
Neema, asante baba, furaha iliyoje. Nimekulaumu kwa mengi, kumbe sikuwa na picha nzima.
Yona, nimekuelewa mwanangu.
Kimya kwa Neema.
Samahani kwamba yamekuja kuchelewa. Nitatumai wadogo wako siku moja nao wataelewa.
Kwa Sara.
Samahani mke wangu, sikujua upeo wa ugonjwa wako. Usitie shaka, taabu zako zitakuwa na.
Sara ameguswa na kauli, analemewa na kuanza kulia. Yona na Neema wanamkaribia. Wote watatu wanakumbatiana.